Kibaki alifanya hiyo mradi ya Maua 204. Rais amekuja ameizindua mara tatu, anakuja kuzindua mara ya nne. Watu ya Maua anamwangalia tu, wanasema na huyu rais kwani anafikiria sisi ni wajinga kiasi gani? Ameenda pale kufungua project ya stima pale Imenti, ilianzishwa na Kiraitu 9 years ago. Ameenda pale Tharaka University, university ilikwisha kitambo, tuition block inapakwa rangi, anazindua. Wale wenye kupaka rangi wanamwangalia tu, wanauliza huyu rais kwani anaona sisi ni wajinga kiasi gani? So rais ako na wabunge hao wa Meru 10, hao ni watu wake, lakini raia ya Meru, enda huko uongeleshe, waulize pahali wao wako. So nimwambie yeye aendelee tu kutupangia, aendelee tu kuumiza watu wetu, ni sawa, lakini siku itafika ya kiama. Siku ya kiama itafika. Sisi ni wale wale tu na tuko tu pale tunamngoja. Mimi niko siasa ya kurekebisha uongozi wa Kenya, na mara mbili kuokoa Kenya, kwa sababu uchumi wetu umezoroteka, wizi umezidi, na pahali Kenya naendelea tutaangamia kama taifa. Namba 2, lazima nirudishe heshima ya watu ya Mlima Kenya. Huyu rais ametuaibisha, ametukosea heshima, ametutumia vibaya. Sisi alitudanganya tukaenda kwa siasa na chama yake. Tumekubaliana kama jamii, tumetoka UDA, tutakuwa na chama yetu, na hiyo chama yetu ndio tutasimamisha watu naye, kwa sababu huyu mzee anaitwa Raila Odinga, mimi namuadmire nikiangalia yeye hajakuwa rais wa Kenya, lakini anaingia kwa kila serikali kwa sababu ako na chama yake na watu wake, watu wazuri, na vile anawaambia wafanye ndio wanafanya.